Madam, kuna vitu nne unafaa kuepuka kufanyia mwanaume wako. Kama kuna mwanaume unapenda ama kuna mwanaume anakupenda, epuka kufanya hizi vitu nne kumfanyia. Kitu ya kwanza ni kumcheat. Sisi wanaume tuwa tuna value mwanamke loyal sana. Hata heri mwanaume wako umfanyie everything else, lakini usiwahi cheat boyfriend yako. Hata kama amekucheat, kama hutaweza kumsamehe, achana na yeye. 'Cause wanaume huwa tuna value loyaltyness sana kuliko anything else. Kitu ya pili ni usiseme siri zake ama usimsengenye. Unaona saa zile mwanaume unamsengenya ati mapungufu yake, kama mmelala njaa, kama kuna mauzito mnapitia, avoid kusema mwanaume wako hata kwa in-laws wako, kwa in-laws wake. Yani ukuwe wewe ni mtu mwenye siri, sababu sisi wanaume tunasikianga tukiwa safe, tukijua kuna siri yangu unajua, lakini umenyamazia. Ni kama madam mwingine nilisikia ati alipigia mama, jamaa alikosa fare. Jamaa alipokosa fare, akaambia madam, "Leo sioni kama nitaenda kazi sababu sina fare." Madam akatoa 500 akampatia. Jamaa akafika kwa barabara, akasahau na kitu. Kusahau na kitu na simu, akasema akuje achukue kwa nyumba. Kufika alipata bibi yake akipigia mama yake akimwambia, "Hey, mama, na tukumbuke kutuombea. Baba John leo karibu akose kwenda kazi, mimi ndio nimempatia fare." Jamaa alisikia vibaya mpaka akarudishia bibi yake hizo pesa na akamwambia, "Hata heri nikose kwenda kazi lakini pesa zako sitaki." Uzuie kutoa siri zako kwa watu wengine ama kuambia watu wako siri. Tunaogopa sana mwanamke anakuanga hajui kuweka siri. Kitu ya tatu, usilinganishe mwanaume wako. Ati ile unasemanga ati sijui hawa ndio wanaume wengine wanafanya, usiiambie mwanaume wako wanafanya, ama uonyeshe mwanaume wako ako chini, yani hawezi. Hata better umwambie kitu ingine, lakini usiambie, onyesha mwanaume wako venye hawezi. Kitu ingine, onyesha mwanaume wako ni bora. Yani muonyeshe yeye ni hero wako. Unaona saa zenye hata mwanaume kama hawezi, muonyeshe tu bora yeye ni hero. Imagine huwa ana keep hard na huwa anajaribu sana. Lakini ukimwonyesha hawezani, ama ukimwonyesha wanaume wengine venye wanafanya, ama ukianza kumwambia sana sana hao mademu wanaambia boyfriend zao ama mabwana zao, wanaume wengine wanafanyia mademu zao hivi. Imagine huyo mtu anasikianga vibaya sana, anasikianga kuwa ameshushwa chini sana. Heri ufanye kitu ingine, lakini usionyeshe mwanaume wako ati ameshindwa ama hawezi. Kitu namba nne ya mwisho ni kumheshimu. Sisi wanaume huwa tuna value mwanamke anatuheshimu sana. Na niwaheshimu mimi na niwaheshimu wazazi wangu. Usiwahi ongelelea mother in law vibaya. Sisemi usiwahi ongea. Unajua kuna tofauti ya kuongea na kumuongelelea vibaya. Kuongea vibaya juu ya mother in law, hiyo kitu inaumizanga mwanaume sana. Hata heri umwambie yeye makosa ya mamake kuliko uende ukamsengenya kwa watu wengine ama kumuongelea kwa watu wengine ama nipate unaniongelelea. Uniheshimu mimi na uheshimu mama yangu. Hiyo kitu sisemi kwa wale mama's boy, kwa sababu kuna wale mama's boy. As in nasema mwanaume wote anapenda saa zenye bibi yake anaheshimu mama yake.